Kwa kawaida ubongo wa mgonjwa au wa mtu yoyote huwa anahitaji oksijeni ya kutosha ambayo inatokana na energy ambayo inapatikana kwenye chakula au inayopatikana kwenye chakula. Lakini mgonjwa kutokana na kushindwa kula, maana yake ubongo wake unashindwa kupokea energy ambayo ingeweza kusaidia ubongo wake kutengeneza oksijeni ambayo ingemrahisishia kuweza kupata kutoa hewa na kuvuta hewa kutoka kwenye mapafu na kwenda nje na nje kwenda nje kwenda nje ya mdomo kwa kutumia mdomo au kwa kutumia pua. Hivyo kutokana na upumuaji wa mgonjwa kubadilika kutokana na kukosekana kwa oksijeni, mara nyingi wanatumia kumwongezea oksijeni ambayo ni artificial, lakini mbali na yote hiyo inakuwa haina msaada kwa aina yoyote kwa mgonjwa. Lakini ikumbuke ni kwamba mgonjwa anapokosa oksijeni anakuwa anateseka sana kitandani na kutafuta hewa ya kutosha, lakini wakati mwingine inamlazimu kutulia na kulala kwa muda mrefu, ili hali ndipo umauti unapomkuta na anaweza kufa moja kwa moja.